Leo ni siku ya Jumanne ya Januari 22 ya mwaka 2019, na kwa kawaida kila siku ya Jumanne unapata kufahamu habari zote ambazo zimetokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kupitia magazeti yetu mawili ya HabariLeo pamoja na Daily News. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya na kuletea uchambuzi huu kutoka studio za Daily News Digital Tazara jijini Dar es Salaam. Karibu sana. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi za leo, nikutajie msamiati wetu wa leo. Kwa kawaida tunajifunza neno la Kiswahili jipya kila siku, na neno la leo ni neno changua. Maana neno changua ni tenganisha vitu ambavyo viko sehemu moja, yani sambaratisha, pangua au tenganisha. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la HabariLeo. Lina habari kemkem, habari kubwa kabisa ikiwa ni Tundu Lissu aumbuka Uingereza. Utapata undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia wastaafu Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchagua nchi za kulipwa mafao yao ni habari pia kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia idara ya habari maelezo ya kanusha uwepo wa kundi lolote la kigaidi nchini. Pia unaweza ukasoma undani wa habari hii kwenye gazeti hili. Zanzibar yasamehewa bilioni 23 na TANESCO, na CAG mbele ya kamati ya bunge ya maadili. Hizo ni baadhi tu ya habari ambazo tutazipata kwenye gazeti la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili una habari inayosema michezo ya kubahatisha yapigwa marufuku Uganda, lakini pia Yanga kupambana na Kariobangi Sharks ya Kenya leo, na mwimbaji wa Injili anusurika kifo Kenya. Pia utasoma habari hizo za michezo kwenye kurasa. Kwa upande wa gazeti la Daily News pia utapata kuhabarika na habari mbalimbali za Afrika Mashariki, lakini ukurasa wa mbele una habari kama vile baraza la mawaziri laondoa kodi ya ongezeko la thamani yani VAT kwa umeme unaouzwa Zanzibar kutoka Tanzania bara. Ni habari ambayo utaisoma hiyo kwenye gazeti la Daily News la leo. Lakini pia biashara ya kemikali, vyakula, dawa na vipodozi kupitia mpaka wa Tanzania na Kenya, yani Namanga, yaongezeka. Ni habari nyingine pia hiyo, moja kati ya habari kubwa kabisa za leo. Na CAG atoa ushirikiano kwa kamati ya bunge akihojiwa kwa saa 3 na dakika 40. Pia utasoma undani wa habari hii kwenye gazeti la leo la Daily News. Na mtangazaji wa BBC ambana Tundu Lissu kuhusu uongozi na mafanikio ya Rais Magufuli ni habari nyingine pia hiyo ambayo hutakiwi kuikosa kabisa kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwenye upande wa michezo na burudani, Yanga yaelekeza silaha zake zote kwa Kariobangi Sharks wakati wa ufunguzi wa mechi za SportPesa Super Cup. Ni habari kubwa kabisa hiyo ya michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Lakini pia Gor Mahia, El Hilal nao wajiunga na Simba katika makundi CAF. Ni timu tatu pekee katika kanda ya CECAFA michuano hii. Ni nyingine pia hiyo ya michezo utaipata kwenye gazeti hili. Timu za Malawi na Zambia zaja kuyapa nguvu mashindano ya basketball Mbeya. Lakini pia Mbeya City yajipanga kushinda mechi zilizobaki baada ya kuangukia mjini Mwanza, baada ya kuangukia pua mjini Mwanza. Ni habari nyingine ya michezo hiyo utaisoma kwenye gazeti la Daily News kwenye ukurasa wa michezo. Mpaka hapo tunafikia mwisho uchambuzi wa magazeti kwa leo. Unaweza ukapata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, ili kupata kusoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tunaendelea kukuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kututembelea kwenye tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.